Wewe nini? Nipo wazo hili na kula la duniani. Nipo na waheshimiwa hela hela kwa raha zangu. Ukipenda unaweza ukaniita kingwendo ngwendo lile, ama unaweza ukaniita baba maua hela hela. Ha! Leo kakazi leo huko. Na waona waheshimiwa wametulia, wanameremeta, wanajisikia rawa. Kwa majina unaweza ukaniita Mutanga Mutanga lile amangu takarakata takategeta, ukienda utanikuta leo. Leo nipo Kategeta leo, kwa mbele ya Kategeta kidogo leo.
Tumejumuika katika kiwanja hiki kwa ajili ya kushukuru neema yako ambayo wewe umetupa, neema ya uhai, neema ya muda, lakini neema kubwa ni hii neema ya jengo ambalo limejengwa hapa, ambalo limefanywa kutoa haki kwa wale ambao wanaotafuta haki zao. Tunakuomba Mwenyezi Mungu uwabariki wale ambao wanafanya kazi katika sehemu hii. Mungu waondolee tamaa, waondolee vishawishi, lakini uondolee kila lile ambalo litaondoa ufanisi katika shughuli zao. Sote tuna wajibu wa kujirekebisha na kufuata sheria ya nchi, na hiyo itakuwa ndio jukumu letu sisi sote. Tunaomba utupe uwezo huo wa kufuata sheria ya nchi hii, tuwe watiifu, tutii sheria bila ya kushurutishwa, na hiyo ni kupeleka mbele nchi yetu. Jalie mahakama hii kuwa bora na iliyo nzuri na yenye utendaji mzuri na yenye kutoa haki kwa haraka bila ya usumbufu wa namna yote. Tunaomba haya kwa baraka ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
E Mungu Baba Mwenyezi, uwe nasi mahali hapa tunapokwenda kwa ajili ya ufunguzi wa jengo hili la mahakama. Mahali hapa pakafanyike baraka, mahali hapa pakafanyike makimbilio kwa wote wenye shida na mahitaji ya kisheria. Upende kupabariki na kupatakasa, wabariki wahudumu, wabariki wote watakaofika hapa, shida zao ziweze kutatuliwa, kiu na mahitaji yao yaweze kupata majibu stahiki. E Mungu Baba Mwenyezi, tunakuomba kwa wingi wa rehema yako, uwabariki viongozi wote wa nchi yetu, uwabariki Watanzania wote, na uibariki nchi yetu ya Tanzania sasa na hata milele. Amen.
Mungu Baba Mwenyezi, Baba, katika jina la Yesu tunaendelea kurudisha sifa na shukrani mbele zako. Asante kwa ajili ya nchi nzuri, nchi yetu ya Tanzania na viongozi wote wa serikali. Tunaendelea kushukuru kwa ajili ya siku ya leo ambayo Mungu umeifanya kwa jamii ya Kitanzania katika eneo hili la Wazo Hill, kuwepo kwa mahakama hii ya mwanzo. Bariki ufunguzi huu na viongozi wote, ukaanze pamoja nasi na umalize pamoja nasi kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Amen.
Kata zitakazohudumiwa na mahakama hii ni Mabwepande, Bunju, Wazo na Mbezi Juu. Awali huduma hizi zilipatikana mahakama ya mwanzo Kawe, ikiwa ni umbali wa kilomita 20 kutoka maeneo haya. Hakuna ubishi kwamba jengo hili ni zuri na linapendeza, likiwa limesheheni samani nzuri za kisasa zenye gharama kubwa. Ni wajibu wa kila mtumishi wa mahakama pamoja na wadau kutumia vizuri samani hizo na kulitunza jengo ipasavyo ili vyote vitumike kwa muda mrefu. Jengo limeanza kutumika na mashauri yanaendelea kufunguliwa. Wakazi wa maeneo haya wamepunguziwa mwendo wa kuifuata huduma ya mahakama katika mahakama ya mwanzo Kawe ambapo ni mbali. Pongezi nyingi zimwendee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha za maendeleo na za matumizi mengine zilizowezesha ujenzi wa mahakama hii.
Tuna jumla ya watumishi 8, ambapo kati ya watumishi 8 wawili ni mahakimu, watatu ni makarani, walinzi wawili na Mwendesha ofisi mmoja. Hakuna mhudumu. Hali ya mashauri. Mheshimiwa mgeni rasmi, tokea kufunguliwa kwa mahakama hii mnamo tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025, hali ya mashauri ni kama ifuatavyo. Tumepokea jumla ya mashauri 65. Mashauri yote ni mashauri ya jinai, ambapo kati ya mashauri 65, mashauri 33 yameishaamliwa na kutolewa hukumu. Mashauri yaliyobaki yanaendelea ni mashauri 32, ambayo kati ya mashauri hayo mashauri 9 yapo katika hatua ya kutolewa hukumu. Hatujapokea mashauri ya madai mpaka kufikia sasa. Idadi ya mashauri inatokana na ukweli kwamba wananchi wengi bado hawana taarifa ya uwepo wa huduma ya mahakama katika eneo hili la Wazo. Hivyo wameendelea kupeleka mashauri katika mahakama ya mwanzo Kawe. Matokeo ya uzinduzi. Mheshimiwa Jaji Mfawidhi, matokeo ya uzinduzi wa mahakama hii ni wazi kuwa wananchi wa kata ya Wazo, kata ya Mabwepande, Bunju na Mbezi Juu sasa wameshuhudia huduma bora za kimahakama zinazotolewa kwa mazingira rafiki na ya kisasa.
Mahakama sehemu ya kutoa sheria, sio maumivu tu kwa walioumia. Hutoa haki kuwapambania.
Mama amekuja kwa masa kutubeba, tumepata mahakama, wengi mmetupenda. Asante Mama Samia kwa kutupa mahakama. Salma Maghimbi, si tunakupenda sana.
Serikali yetu imetuletea mahakama.
Serikali twatoa pongezi kubwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pongezi ni kubwa sana Mama Salma Maghimbi, asante. Hey.
Oh, oh,
Mahakama, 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 mahakama.
Kwa kweli leo mimi nasema kama alivyosema Mzee Simon kwenye Biblia, sasa waweza kuniruhusu mtumishi wako niende kwa amani. Hata nikistaafu diwani, leo ni siku yangu ya furaha. Watu oye! Ndugu mgeni rasmi, kama ambavyo tumesikia ya kwamba mahakama hii inakwenda kuhudumia kata nne, na inaomba nitoe sasa mwaliko na taarifa kwa wananchi rasmi wa kata ya Wazo, kata ya Bunju, kata ya Mabwepande na Mbezi Juu. Hawatatakiwa tena kwenda Kawe. Tulikuwa tunakwenda Kawe mbali, lakini leo hii mahakama hii itatuhudumia wananchi wa kata hizi nne. Na nikuahidi Mheshimiwa mgeni rasmi, wenye viti wako hapa na wenzangu madiwani tulikuwa tuwe nao, lakini kuna vikao vingine vya dharura imebidi tugawane majukumu. Nikuhakikishie, na kama alivyosema hakimu wetu mfawidhi wa mahakama hii ya kwamba taarifa bado hazijafika vizuri kwa wananchi. Kwa jeshi hili unaloliona hapa mbele yako ndugu mgeni rasmi, taarifa kuanzia leo zitawafikia wananchi, na nikuombe hakimu mfawidhi wa mahakama hii, jiandae sasa, wananchi wengi wanakuja kupata huduma kwenye mahakama yetu. Napenda kuwajulisha wananchi wote na viongozi wenzangu, viongozi wangu wa mahakama, ya kwamba hii barabara kubwa kutokea Bwawani inayokuja mpaka hapa mahakamani na kwenda Maskauti mpaka Madale tumeshaipitisha, inakwenda kujengwa kwa kiwango cha lami na tayari mkandarasi ameshapatikana. Wizara ya TAMISEMI na Wizara ya Fedha wako kwenye hatua za mwisho ili kazi ya ujenzi iweze kuanza. Lakini lingine, kwa sababu huduma zimeshaanza na wananchi wanatoka maeneo mbalimbali, ili waweze kufika hapa, tukiwaacha watumie bajaji na bodaboda ni gharama kubwa kwa wananchi wetu. Tumekubaliana ya kwamba tutaanza mazungumzo na wenzetu wanaohusika na upangaji wa ruti za daladala. Nikuhakikishie Mheshimiwa mgeni rasmi ya kwamba tutaanzisha ruti ya daladala kuanzia Tegeta Kibaoni kuja huku Nyakasangwe kwa ajili ya kuwaleta wananchi wetu kwenda hadi Madale. Na wakati tunamsubiria mkandarasi kwa ajili ya ujenzi wa kiwango cha lami, hatuwezi kuiacha hii barabara ikaendelea hivi ilivyo. Kama tunavyoona, kipande hiki cha kuja huku ni udongo wa mfinyanzi na mvua kubwa zinakwenda kuanza muda sio mrefu. Sasa lazima tukarabati barabara kwa kiwango cha changarawe. Ni waahidi Mheshimiwa mgeni rasmi, Tutakwenda kuongea na watu wa TARURA watupe fedha za dharura kwa kushirikiana na manispaa ya Kinondoni, kwa sababu mahakama imetuletea mradi huu na sisi tuonyeshe fadhila kwa kushukuru kwa ukarabati barabara angalau kwa kiwango cha changarawe, wakati tunamsubiria mkandarasi wa kiwango cha lami.
Naishukuru Mahakama Tanzania kutusogezea huduma kwa wananchi. Tunawashukuru viongozi kutusogezea huduma kwa wananchi, mama kutusogezea huduma kwa wananchi, kutusogezea huduma kwa wananchi, kutusogezea huduma kwa wananchi, kutusogezea huduma kwa wananchi.
Leo wote tunajua ni siku muhimu sana na itakayoandikwa katika historia yetu ya mahakama na historia ya nchi na kusomwa na vizazi vijavyo, kwa sababu katika historia ya eneo hili la Wazo Hill tunazindua jengo jipya la mahakama pamoja na kurasimisha utoaji wa huduma ya mahakama ya mwanzo katika jengo hili lililoko hapa mtaa wa Nyakasangwe, kata ya Wazo Hill, huduma ambazo awali hazikuwahi kuwepo. Nitumie fursa hii kutoa maelekezo muhimu yafuatayo kwa watumishi wa mahakama. Kulinda na kutunza jengo hili kwa muda mrefu. Utunzaji uende sambamba na upandaji wa miti, hususan miti ya matunda, ili tuweze kupata na thawabu za Mwenyezi Mungu kwa kutoa kivuli na hapo hapo kuweza kutoa chakula. Jengo hili pia litumike kutoa huduma bora zinazoendana na utekelezaji wa maboresho yanayozingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo ya mahakama. Pia kituo hichi kitaongezewa, nimesikia mna mapungufu ya watumishi na ninawaahidi tutaongezewa watumishi pamoja na kuboresha vitendea kazi hususan vifaa vya TEHAMA. Kwa upande wenu naomba kuimarisha weledi, uadilifu, uwazi, umoja na maelewano miongoni mwenu pamoja na wateja wanaofika kupata huduma, pamoja na kuimarisha mahusiano mema na jamii inayowazunguka. Kwa kupitia majukwaa mbalimbali vile vile, tunaomba mtufikishie taarifa kwa wananchi wa kata za Wazo Hill, Mabwepande, Mbezi Juu na Bunju na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla kuhusu kuanza kwa mahakama hii ya mwanzo Wazo Hill ili waitumie. Baada ya kusema hayo, napenda kuwashukuru sana na sasa niko tayari kufanya uzinduzi wa jengo la mahakama hii ya mwanzo Wazo Hill.
3, 2, 1.
Kwa majina naitwa Masai Nyota Tatu aka Lebo. Leo nimekuja katika uzinduzi hapa wa mahakama ya Wazo Hill hapa. Nimefanikiwa kumaliza salama, nimemaliza kuperform fresh. Kwa hiyo hali imeenda vizuri. Nimekuja kuperform sehemu ambao wananchi wamejitokeza kwa wingi na wananchi wa Wazo wamejitokeza kwa wingi kufurahia huduma hii ya mahakama ambayo ni maendeleo makubwa sana, yamekuja kubadilisha taswira ya mji wao na kata yao kwa ujumla hapa maeneo ya Wazo Hill.
Kola zako jamani, we singeli unacheza kola zako, we singeli unaruka kola zako, we migoma unacheza kola zako, we migoma unaruka kola zako, mama kola zako, kola zako unacheza kola zako, kola zako mama jo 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 jo.
Sasa hivi Wazo Hill ya zamani kabla ya mahakama hii na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Wazo Hill imekuwa kwa sasa.
O jamani, jo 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 jo.
Hakuna rais atakayeingia madarakani akafanya vitu vyote.
Moja we mama kitama moja, ona mwana na mpenzi kiwewe we.
Kwa pamoja vikaenda kwa pamoja vyote sawa. Hata wewe mwenyewe nyumbani kwako au hata mama au baba ndani ya nyumba, kuna kitu kimoja wakati kinafanyika, kuna kingine kinapungua kidogo kasi. Kwa mfano, Mheshimiwa Rais kuna kipindi ameleta, wakati anajengwa madarasa kwa wingi, unakuta na hospitali zinajengwa. Kuna mwingine analia barabara, yule anapelekewa barabara. Kuna mwingine analia barabara ishajengwa, analia matuta. Sasa huku unapeleka barabara, huku unapeleka hospitali, huku unadaiwa matuta. Kwa hiyo tunampongeza Daktari Samia Suluhu Hassan kwa utendaji wake wa kazi, amebadilisha taswira ya nchi na bado anaendelea kubadilisha. Wasanii wenzangu, tumsapoti mama. Kwa role models ambao wananifuatilia kwenye tasnia, ambao wanatamani kuwa kama mimi au kuwa kama wasanii wengine ambao wapo kwenye industry kwa muda mrefu, wajitume. Sanaa sio rahisi kihivyo na wala sanaa sio ngumu kihivyo, isipokuwa inahitaji bidii, au sio sanaa tu. Mimi nawaambia tu, hakuna maisha marahisi. Ukimwona mtu amepata pesa nyingi kiurahisi, ujue kuna mtu alisacrifice, yani alijitoa kwa ajili yake. Kama sio baba basi babu, hamnaga pesa nyepesi. Kwa hiyo wajitume na wawe na misimamo na subira pia. Usipokuwa na subira unaweza ukaiba na matokeo yake ukaja kuhudumiwa hapa kwenye mahakama nzuri ambayo hata ukihukumiwa miaka mingi unajisikia raha tu. Zile sauti zilikuja automatically kwa sababu njaa inatoa maelekezo. Njaa ilinielekeza kufanya vile, nikajikuta nimeweza ghafla, kwa sababu kama kuku anavyozaliwa leo na kuanza kufukua jalalani, haimaanishi kwamba kaelekezwa, anakuja tu anakuta tayari kutokana na maelekezo ya njaa. Kwa hiyo sauti nikajikuta kila nikijaribu inakubali. Ndani ya muda mchache tu nikawa nina uwezo wa kuzimaster sauti nyingi sana ambazo nimeweza kuzifanya, ila kwa sasa hivi nikuja nikafikia hatua nikaziacha kwa muda, leo nikaamua kukumbushia kidogo lazima.
Kwa majina naitwa Leonsia Lucas, naishi Nyakasangwe. Kiukweli kwa binafsi namshukuru Mungu kwa mahakama hii imeturahisishia sisi wananchi wa Nyakasangwe kupata huduma karibu na sisi. Mwanzo tulikuwa tunaenda Kawe, ila kwa sasa hivi tunamshukuru Mama Samia kwa sababu ametuletea mahakama hapa karibu, ambapo itatusaidia sisi pia kupunguza zile ruti ambazo tulikuwa tunazifanya kwenda Kawe. Kiukweli maadili ndio nguzo ambayo mwanadamu yote anatakiwa kuwa nayo, iwe ni kwa mtu ambaye anasali na ambaye hasali. Unapokuwa na maadili, kwanza inakupatia nafasi ya kupata mpenyo wa kuaminika. Maadili ukiwa nayo unaaminika. Unaweza kaenda sehemu pia unahitaji msaada, mtu akaona maadili yako akasema huyu mtu anatufaa katika nafasi hii hapa. Kwa hiyo nawaasa vijana wasimame kwenye nafasi zao, cha kwanza, lakini pia hofu ya Mungu iwe ndani yao ili waweze kufanya kile ambacho kinawatakiwa wanatakiwa kukifanya katika jamii yetu.